Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akimkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ebana, unafahamu kuhusiana na klabu ya Young African, mabingwa wa kihistoria mara 28 wakienda kulichukua kombe hili la ligi kuu ya Tanzania bara. Unafahamu kwamba Yanga wanahitaji alama tatu muhimu tu kuweza kutangaza ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara ambao waliweza kuukosa takriban misimu minne mfululizo, huku wakiweza kuachwa na wekundu wa Msimbazi, lakini safari hii wanakuambia kwamba wana jambo lao. Yanga wana alama 64 tofauti ya alama 13 ambazo anamwacha mpinzani wake Simba Sport Club ambaye anashika nafasi ya pili. Tayari Yanga ameshaweza kukata tiketi ya kwenda kushiriki mashindano makubwa barani Afrika, anazungumzia klabu bingwa. Unafahamu kwamba msimu uliopita Yanga aliweza kufanya vibaya mwanzoni kabisa, ukiweza kushuhudia akiweza kuondolewa kwenye hatua ya awali kabisa ya mapambano hayo dhidi ya Rivers United ya kutoka kule nchini Nigeria, lakini msimu huu wanakuambia kwamba lazima waweze kufanikisha na kile ambacho wanachokihitaji. Dhumuni lao ni kwenda kutoa ubingwa wa ligi, ubingwa wa kombe la shirikisho ama kombe la klabu bingwa barani Afrika, kuwa timu ya kwanza kuweza kutoka Tanzania. Je, wataweza kufanikiwa kwenye hilo? Ukiachana hivyo, unafahamu pia Yanga wapo wanafanya usajili wa kimya kimya kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu kwenye kikosi hicho kinakwenda kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa unafahamu kuhusiana nyota wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi ambaye amekuwa sio na wakati mzuri na kikosi hicho toka alipoweza kutoka Morocco. Nafasi yake ndani ya kikosi cha Simba imekuwa ni adimu kweli kweli, huku akiweza kugubikwa na mambo ya sintofahamu baada ya kuweza kudaiwa kwamba ni mgonjwa. Mara nyingine wanadaiwa kwamba ilikuwa ni bifu kati yake yeye na kocha wake. Hapa si mwingine ni Clatous Chota Chama ambaye ameweza kurudi nyumbani kwao Zambia kwa ajili ya kuweza kupatiwa matibabu, kwa mujibu wa taarifa ambayo iliweza kutolewa na Wekundu wa Msimbazi. Sasa unaambiwa taarifa za ndani kutoka kule nchini Zambia. Unaambiwa miongoni mwa watu ambao wameweza kuonekana hivi siku za karibuni ni Engineer Hersi. Hapo anazungumzia mwenyekiti wa kamati ya usajili ya klabu ya Young African Engineer Hersi. Unaambiwa aliweza kutua Zambia kuweza kuchukua saini ya mchezaji huyo Clatous Chota Chama kuweza kutua ndani ya kikosi cha wanajangwani. Nadaiwa kwamba kuna picha ambazo zimeweza kusambaa zikimuonesha Engineer Hersi akiwa pamoja na Triple C mwamba wa Lusaka akiweza kupata mawili matatu, na unaambiwa kwamba tayari Clatous Chota Chama ameweza kudondosha saini, huku akiweza kuona kama vile waajiri wake wa zamani wamekuwa na mambo kidogo sio ya kuweza kueleweka. Unaambiwa Chama anakwenda kudondoka ndani ya Jangwani. Unaambiwa ameweza kupatiwa mkataba wa miaka 3 kuweza kuitumikia klabu ya Young African, huku akiweza kupatiwa dau nono kweli kweli la kuweza kuupiga mwingi pale Young African, huku unaambiwa wachezaji wawili ambao wanatoka Simba wanakwenda kucheza klabu ya Young African. Hapa si mwingine ni BM3 Bernard Morrison ambaye kocha wa Yanga Nabi yeye mwenyewe ndo ameweza kumtaka aweze kutua pale Jangwani, huku unaambiwa Chama akiweza kuongezeka kwenye hesabu hiyo kwa ajili ya mashindano makubwa kabisa barani Afrika, unazungumzia klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo unaweza kuona Yanga ni namna gani ambavyo wameanza kujidhatiti kwa kuweza kuchukua majembe kama haya mawili ambayo alikuwa akiweza kuupiga mwingi na kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo unaambiwa mambo huko tayari yameshaweza kubadilika, watu wamekwenda kupindua meza kibabe kule Zambia. Kwa hiyo tusubiri kuweza kumuona Chama akiweza kutua Tanzania, akitua ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Je, unadhani maamuzi sahihi wameweza kuyafanya?